Mwalimu wa wachambuzi ama mchambuzi mkuu Mpoki Buya Kamina Mwandagasia.
Mwalimu wa neno la Mungu, vipi ndugu yangu huko uliko wewe?
Huku ni amani amani kama mbinguni kama asemavyo Santiago, lakini amani hiyo nafikiri anayo huko kwao huko.
Ndiyo. Ehe.
Lakini Mashariki ya Kati bado pale pa amani hakuna pale.
Wakina Santiago, taarifa ambazo umenipa, anasema wazi kabisa kwamba kule kwao washavuna mahindi, wanakula mahindi. Gunia la mahindi ni shilingi 30,000. Mwakilembe, hebu niambie Mwakilembe, niambie kidogo. Kuna tatizo?
Tatizo lipo kwa sababu ndugu yako huyu Myahudi,
Wa michongo michongo.
maana wewe ndo anakuwaga ndugu yako huyu. Sasa ndugu yako Myahudi mwanzo aliwaambia raia kuwa wahame waelekee upande wa Rafah, kwa sababu huku maeneo mengine huku anaenda kupeleka moto huku, anaenda kunyesha mvua ya moto huku.
Aha. Aha.
Sasa wamehamia kule, anawafuata tena huko huko akidai kuwa operation ili ikamilike ya kuwaondoa hawa wazee wa Gaza, lazima niwafuatie huko huko Rafah.
Aha.
Na mpaka hapa tunapoongea Wapalestina kama 30,000 hivi tayari wameshakufa tayari. Sasa sijui hili wewe unalichukuliaje hili?
Mwalimu wa neno la Mungu, ndio maana nikakuuliza kwamba kipindi Wayahudi wanaua watu miaka ya nyuma, kulingana na historia yao, aliyekuwa anawapa nguvu na kuwatuma Wayahudi waende wakaue watu ambao sio Wayahudi na kujitwalia maeneo ambayo sio ya kwao kinguvu. Nikauliza Mwakilembe, ni nani aliyekuwa anawatuma Wayahudi kufanya yale ambayo wanafanya ambayo yamezungumzwa kwenye Biblia? Nani alikuwa anawatuma?
Alikuwa ni Mungu.
Alikuwa nani
Mungu.
ndio alikuwa anawatuma? Aha. Sasa katika misingi hiyo ni kwamba sasa hivi Wayahudi wanaua watu sana, wanaua watu sana. Wanasema kwamba katika watu wao 30 hao waliokufa, basi umo umo ndiko ambako pia wapo na Hamas umo umo 30. Lakini tukiangalia wanawake ni wengi sana, watoto ni wengi sana ambao wamekufa, maana hawa ndio mara nyingi wanabaki nyuma, wanaume wanakimbia, hawa mpaka waondoke ni wazito, ndio wanaoteseka sana, na mashambulizi yasiyokuwa na macho wala mkia ndio yamesababisha, mashambulizi yasiyokuwa na macho wala mkia ndio yamesababisha vifo vya raia ambao hawana hatia ndani ya Gaza, Mwakilembe.
Ndio.
Lakini Mwakilembe, nikwambie kitu kimoja ambacho ni wazi kabisa kwamba anayemtuma Myahudi kwenda kufanya hivyo anavyofanya ni Marekani mwenyewe. Katika moja ya hotuba ambayo amezungumza huyu nani huyu Benjamin Netanyahu, gaidi namba moja duniani katika ulimwengu wa Kiislamu, ulimwengu wa Waarabu, wanamtazamia ama kumchukulia Netanyahu kama ni gaidi namba moja duniani. Jana tarehe 10 na ngapi? Tarehe 17 alipata nafasi, 18 alipata nafasi ya kuzungumza na viongozi wa Kiyahudi, yani viongozi wale wa Israeli ndani ya Jerusalem. Jana kulikuwa na mkutano mkubwa sana, Benjamin akizungumza malengo yake ya vita na mafanikio ya vita na mambo kadha wa kadha. Mafanikio ya Israeli ni kuua watu, wana mafanikio yao. Ukiona Wayahudi wanafurahia, wanasherehekea kama wamefanikiwa kuua watu. Nilikwambia Mwakilembe, lengo la Wayahudi, lengo la Waisraeli, wanataka waue watu 100,000 kwenye operation 100,000. Ndio lengo lao kubwa hilo. Maana mpango wao mkubwa ni kuwafuta Palestina, ndio mpango wao mkubwa.
Yeah.
Ni kuwafuta Palestina, lakini kwa gharama kubwa. Unapokuwa na ile nafsi, ile roho ya kuwafuta wenzako, wewe utabaki salama?
Hapana.
Hauwezi baki salama. Na Wahuthi na wazee wa Gaza na wale wanaojiita chama cha Mungu, na hawa Wahuthi hawa, wao kwa ujumla wao wamesema kabisa wazi kabisa ya kwamba ushindi unakaribia, ushindi unakaribia, yaani uhuru wa Palestina uko karibu mno. Ndivyo wao wanavyoamini. Hatuwezi kujua kwa nini wanazungumza hivi, ila wamesema hivi wakina Ansarallah wale, wakina Abdel Maliki wote hawa, na makundi mengine wanasema kwamba ushindi unakaribia. Wakina nani ya haya Sinwar, nilisikia amekufa ya Sinwar. Taarifa zilikuja Mwakilembe kwamba Yahya Sinwar kiongozi wa Hamas ndani ya Gaza, ambaye yuko ndani ya Gaza, hajaondoka Gaza. Taarifa zilikuja jana kwamba amekufa, kwamba ameuawa na vikosi vya IDF wanaojiita Wayahudi wa michongo michongo wamemuua kiongozi mkuu wa Hamas.
Mhm.
Lakini kwa usiku wa kuamkia nadhani leo taarifa zimekuja zinasema kwamba yule ambaye ameonekana amevuliwa nguo, amebaki na boxer pekee, amefungwa kitambaa usoni, ana mvi nyingi kama Yahya Sinwar, yule sio yeye.
Mm.
Yahya Sinwar yupo mzima salama salimini kabisa, Mwakilembe.
Mhm.
Kwa hiyo hoja yangu kubwa ni kwamba kwa nini aliwahamisha watu kule kaskazini mwa Gaza, Mwakilembe?
Mm.
Hamas wana battalions kama 10.
Mhm. Mhm.
Battalions 10 za Hamas zipo na ukanda wa Gaza wote.
Eh, eh.
Battalions moja ilikuwa kaskazini
Mhm.
mwa Gaza, moja ambayo ilikuwa na wapiganaji 50 mpaka 100.
Eh, eh. Mm.
Wapiganaji 50 mpaka 100. Kwa kipindi IDF wameenda kaskazini kule, wakaambia watu waondoke, sababu kule kulikuwa na ngome ya Hamas kubwa yenye watu 50 mpaka 100, wapiganaji wale makamanda wao wale.
Mm. Mhm.
Wakapigana, na lengo kubwa ilikuwa pia ni kuwatafuta mateka.
Eh.
Wakapigana wakasema kwamba wamewamaliza, ikabidi Wayahudi sasa IDF wakapata taarifa kwamba kuna battalions nyingine ipo katikati mwa mji wa Gaza, Gaza City.
Mm. Mhm.
Wako wapiganaji wa Hamas karibia 500 katika maeneo yale.
Mm.
Wakaingia pale wakapigana pale na kuua raia na nini na nini, wakamaliza.
Mhm.
Wakasema hapana, kuna batalioni nyingine iko katika mji wa Yunus Kani.
Mm.
Yunus Kani kuna ngome kubwa sana pale ya Hamas, na hapo ndipo pia ilikuwa nyumba ya Yahya Sinwar, kiongozi mkuu wa Hamas, ilikuwa iko pale.
Mm.
Wakapigana pale, wakasema wamemaliza.
Mhm.
Wakaja katika hospitali moja kubwa inaitwa Nasser, ndio hospitali kubwa ya pili kwa ukubwa kama sio ya kwanza ndani ya Gaza.
Mm. Mhm.
Wakapiga pale wakamaliza. Sasa wanasema ziko battalions zingine kubwa zaidi za Hamas zipo katika mji wa kusini,
Mhm.
na operation ya mwisho kabisa ya Israeli ipo kusini.
Ndio.
Wametoa siku, wamesema hivi, kama Hamas wanataka amani, kama Hamas wanataka amani, na sio ni amri wametoa.
Eh. Eh.
Wametoa amri kwamba Hamas kama wanataka mji wa Rafah usishambuliwe, mji wa Rafah usipigwe, mji ambao una watu karibia 1,500,000, na wote hawa ni wakimbizi ambao wamekimbia kaskazini mwa Gaza na katikati mwa Gaza wamekimbia kusini, wakiamini kwamba huku ndiko ambako kuna usalama mkubwa.
Eh.
Wamesema waachie mateka 130 ambao wamebaki, waachie kabla ya tarehe 10 mwezi wa tatu.
Ah, ah. Eh. Ehe.
Ikiwa tarehe 10 mwezi wa tatu mateka 130 hawajaachiwa, basi Myahudi ataingia jeshi la ardhini.
Mm.
Wameshasogea sogea kwako pale tayari, mashambulizi ya angani yanaendelea ndani ya mji wa Rafah.
Eh, eh. Mhm.
Tayari maelfu wameshakufa katika mji wa Rafah.
Mm.
Tayari hakuna huduma yoyote. Maana ilikuwa huyo ndio Myahudi na huyo ndio Myahudi.
Eh, eh.
Wewe unaposikia shetani, uangalie Myahudi anachokifanya ndani ya Gaza.
Mhm. Mm, mm.
Umoja wa Kimataifa umezungumza, kapuuza.
Mhm.
Umoja wa Kimataifa umezungumza, amepuuza.
Mm.
Na mahakama ya ICJ ya Afrika Kusini inaendelea tena.
Mhm.
Rais wa Brazili Da Silva amewakemea sana Wayahudi, amewakemea sana Wayahudi kwamba waache, kwamba Israeli ni nchi ya kigaidi duniani na kinachofanyika pale ni genocide, ni mauaji ya kimbari, na Myahudi anaua Palestina alafu Marekani anamlipa Myahudi
Mm. Eh. Eh. Mhm. Kwa kuua Wapalestina.
hakuua Palestina.
Eh.
Sumeelewa Mwakilembe? Yaani Myahudi anaua Palestina alafu Marekani anawalipa Wayahudi kwa kuua Palestina.
Mhm. Mm.
Ndio maana pesa zao zimeshapitishwa kule tayari.
Mm, mm. Eh.
Ndio maana Benjamin katika hotuba yake ambayo amezungumza akiwa anaongea na viongozi wa Kiyahudi ndani ya Israeli, amewashukuru sana Marekani.
Mm.
Amekubali kwamba kuna tofauti zao zipo kati yake yeye na Marekani katika baadhi ya maoni, lakini amewashukuru sana Marekani.
Mm.
Amesema japo mataifa mengi duniani yanajaribu kumzuia Mwisraeli asikamilishe ajenda yake, lakini amemshukuru sana Marekani na wengine wote ambao wanaisupport Israeli.
Mm.
Wauaji wanasapotiana, wezi huwa wanalindana siku zote, wahuni huwa wanalindana siku zote.
Eh. Eh. Eh.
Sumela Mwakilembe.
Eh.
Kwa hiyo na Hamas wanasema hivi, piga ua la Gaza, piga ua la Gaza, hatuachii mateka na vinginevyo tutaua mateka wote wote, isipokuwa sisi tunataka ardhi irudi, ile ardhi Palestina iwe taifa huru Kama kwa kufuata ramani makubaliano ya mwaka 1948, kwa kufuata ramani ya mwaka 1967, hatuko tayari kuachia mateka, vita vipigwe.
Mm. Mm, mm. Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Na Israeli amesema hivi, watoe mateka kabla tarehe 10, vinginevyo wanaingia vitani kwenye mji wa Rafah.
Mhm. Da, sawa sawa.
Mwalimu wa neno la Mungu. Basi bwana, mimi nikushukuru ndugu yangu.
Asante sana na kushukuru pia.
Wasalimie huko uliko.
Sawa sawa.
Hapo Kongo, hapo Kongo.
Mm.
Hakuna sisi, tuwaombee sana watu wetu wa Kongo wapambane.
Sawa
Amani inatafutwa kwa kupigania, amani haiombwi.
kabisa.
Ukiomba amani utanyanyasika.
Ndio.
Mwakilembe, swala la wageni umelisikia? Wageni wamejaa sana nani hapa?
Wapi hapo hoteli ya Mount Meru?
Nasikia wageni wengi sana kwenye nani hapa, wageni kutoka si wapi, wageni eti wameanza, kuna wageni Mwakilembe. Lakini hebu tuachane na hayo.
Haya bwana, mimi nakushukuru.
Haya.
Haya haya.